Huko Tana River ni kwamba wakazi wa kaunti hiyo wamehakikishiwa huduma bora na gavana aliyeapishwa jana, Dhadho Godhana. Gavana huyo amesema atatekeleza mfumo wa kuwajibikia kazi ambao utahakikisha wanapata huduma kwa haraka.
I, Honorable Dhadho Gaddae Godhana.
Akiongea pindi alipoapishwa, gavana wa Tana River Dhadho Godhana aliahidi kushirikiana na serikali kuu na wadau kuwafikia malengo ya maendeleo katika kaunti hiyo kwa kuwavutia wawekezaji.
We will continue to engage the national government and our partners, including investors, both local and foreign, to support our county development agenda. This will go a long way in reclaiming public confidence in the force and ensure that they are accountable and they operate within the confines of the law.
Aliyekuwa mbunge wa Garsen Danson Buya Mungatana alirejea katika ulingo wa siasa akiwa seneta mpya wa kaunti hiyo. Alisema atashinikisha kubuniwa kwa sheria ambayo itasaidia kaunti zote humo nchini na kuimarisha mfumo wa ugatuzi.
Sisi viongozi tunataka tuwahakikishie wananchi wa kaunti hii ya kwamba tutashikana pamoja, tuwapatie service delivery vile inavyohitajika wananchi wa Tana.
Naye gavana mpya wa Kilifi Gideon Mung'aro aliyechukua hatamu kutoka kwa gavana Amason Kingi aliahidi kutimiza ahadi alizotoa wakati wa kampeni.
Tumekubaliana ya kuwa kaunti inafanya miradi ya elimu za shule za chekechea, lakini tutaboresha miundo misingi ya shule hizo na tushirikiane na viongozi wengine wa bunge la kitaifa, hata kama bado wana changamoto ya zile fedha za huduma ya maendeleo ya eneo za ubunge.
Mung'aro aliapishwa pamoja na naibu wake Flora Mbetsa aliyeahidi kumsaidia gavana huyo kutimiza ajenda zao. Elvis Otieno, Kurunzi Mashinani.